Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Karibu ni wapashe. Happy Monday, happy new week. Ninawatakia wiki ambayo ipo na mafanikio pamoja na afya njema. Ninaomba uweze kumwambia Rais Ruto kwamba wajinga waliisha Kenya. Rais Ruto huwa anafikiri kwamba Wakenya ni wajinga, ila ninaomba nimkumbushe kwamba wajinga waliisha Kenya. Ninamaanisha nini? Sikiliza hii video.
Maneno ya kitambulisho, PS wangu wa mambo ya vitambulisho yuko area, mambo ya interior, PS wa interior yuko hapa. Tayari tulisema kupata kitambulisho mwananchi hapaswi kulipa pesa yeyote kwa awamu ya kwanza, lakini tulikuwa tumesema wewe ukizembea upoteze kitambulisho, sijui ukifanya kazi gani, tukuseme ndio usiwe mtu ya unapatiwa leo unapoteza kesho, unapatiwa leo unapoteza kesho. Tukasema ulipe, lakini kwa sababu mmeuliza, wacha niende nifikirie hiyo maneno, pengine tuondoe. Lakini sasa nyinyi ake nyinyi mnaniweka mtego. Mnaona vile mmesema, ati mmesema wewe ondoa hii maneno ya kitambulisho kwa sababu tunataka kukupigia kura. Mnaona sasa vile mnaniwekea mtego? Kwa sababu mnajua ati mtu akisikia mambo ya kura anakuwa rahisi sana na So, wacha nitaenda kupanga panga hiyo maneno na tutahakikisha kwamba hakuna mtu ananyimwa nafasi ya kujisajili kama mpigaji kura kwa sababu ya mambo ya kitambulisho. For now, pengine mpaka uchaguzi ambaye mpaka ipite uchaguzi tutafanya hiyo mambo ya kitambulisho, hata kama ni replacement iwe ni free.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza hiyo video mpenzi mtazamaji. Huyo ni Rais Ruto akizungumza hapo jana, mahala ambapo alisema kwamba ameondoa ada ya kureplace kitambulisho. Yaani kitambulisho kikipotea, ukienda Huduma Center kuchukua hautalipa. Ladies and gentlemen, kipindi cha Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, hizo pesa hazikuwa. Nakumbuka vizuri kabisa 2022 Rais Ruto alipoweza kuchukua uongozi, around 2023 January aliweza kutangaza kwamba ukishika kitambulisho utalipa, ukipoteza kitambulisho ukienda kureplace utalipa. William Ruto vile vile akaweza kuongeza pesa za passport. Wale ambao wamefanikiwa kwenda kuchukua passport wanaweza wakakuambia kwamba ile passport ndogo kabisa ambayo mimi Ezra niliendanga nikachukua around 2019 nililipa 4500. William Ruto alipoweza kuingia mamlakani aliongeza pesa za kuchukua passpoti ile ndogo kabisa 32 pages mpaka around 65, 7000. Akaongeza pesa za kuchukua kitu ambacho kinaitwa passport. Wakenya wakaandamana, wakapiga kelele. William Ruto akasema kwamba ukienda kuchukua ID hautalipa pesa. Akabakisha ukienda kureplace lazima ulipe. Sasa all of a sudden President Ruto ameweza kutangaza kwamba ameondoa hizo pesa ambazo Mkenya akipoteza kitambulisho unaitishwa 1000. Because I remember the last round kitambulisho changu kiliweza kupotea this year, nikaenda kureplace, niliitishwa around 1000, something of that kind. Ndio hiyo William Ruto amesema kwamba saizi kitambulisho kikipotea hautalipa hata shilingi. Wakenya, kama hamjaweza kumgundua William Ruto anatubeba ujinga. Na ndio maana nilianza kwa kukuambia kwamba lazima muweze kumwambia Rais Ruto kwamba wajinga waliisha Kenya. Kwa nini? Ruto yeye ndiye aliweza kuongeza pesa ama aliweza kuleta pesa ambazo tunalipa kipindi cha kureplace ID card. Sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. William Ruto anataka Gen Z waende kumpigia kura. Anataka Wakenya waweze kumpigia kura. Na ndio maana unaona wameanza kuondoa pesa za kureplace ID card. Sio hiyo peke yake. William Ruto ni mtu ambaye anaunda shida alafu anajifanya kwamba anatatua hiyo shida. Anaunda matatizo, anajifanya kwamba anatatua matatizo hayo. Mfano, naweza nikakwambia some 2 to 3 examples. Alipoweza kuingia mamlakani, alipata dola moja ukigeuza kuelekea kwa shilingi ya Kenya ilikuwa ni 119. Akapandisha vitu, dola moja ukibadilisha kuja kwa pesa za Kenya ikawa 167. Akaanza kuteremsha polepole, amekuamia 129. Sasa nataka kusema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameongeza dola, ameiteremsha, ameifikisha 129. Ili hali Uhuru Kenyatta aliiacha ikiwa 119. The same case, Uhuru Kenyatta aliacha mafuta ya petroli yakiuzwa 145. President Ruto akaongeza kutoka 145 up to 230. Kutoka 230 amekuwa akiteremsha pole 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 mpaka around 180. Yaani ni mtu ambaye anaunda matatizo alafu anajifanya kwamba anayatatua hayo matatizo. The same way unaona aliweza kuleta pesa za kureplace ID. Tena anatangaza peupe ndiposa iweze kutangazwa kutoka kwa vyombo vya habari kwamba rais ameweza kuondoa pesa za kureplace ID. Yaani aonekane kwamba anachapa kazi. Angalia, tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa miaka mitatu Wakenya wamekuwa wakilia gharama ya juu, ushuru mkubwa, kazi hamna, uongozi mbaya, matumizi mabaya ya hela, corruption. Let me tell you ladies and gentlemen, tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, haya mambo yote ambayo nimeweza kuyataja hapa, President Ruto ataanza kujifanya kwamba sasa yeye ndiye ameweza kutumwa kutoka mbinguni aanze kuyatatua. Gharama ya maisha utasikia imeanza kushuka next year 2026, and you will tell me, utaanza kusikia gharama ya maisha imeanza kuteremka. Utasikia bei ya petroli, bei ya diseli imeanza kushuka. Haya, utasikia kazi zimeanza kupeanwa kwa vijana. Utasikia ushuru umeanza kuteremshwa. Hiyo ni trick ambayo William Ruto anataka kuileta, ndiposa wananchi waweza kuona kwamba okay, kumbe ameanza kuteremsha gharama ya maisha, ameanza kurahisisha maisha, sasa wacha tumuongeze muhula mwingine. Na kwa sababu William Ruto anajua kwamba Wakenya ni watu wa kusahau, wataanza tena kumpigia makofi. Hey, Ruto, Ruto gitio, Ruto, Ruto, Ruto peke yake, Ruto gitio. Utaanza kusikia mambo kama hayo. Ameanza kufanya kazi, oh, sijui Uhuru alikuwa mbaya, sasa yeye ndiye amekuja wakuja kutatua matatizo ya Wakenya. Nimekueleza kwamba William Ruto amejua Wakenya ni wajinga. Amejua kwamba Wakenya ni watu wa kusahau haraka sana. So, kutoka upande wake anasema kwamba Wakenya ni wajinga.
Ni watu ambao anaongezea kila kitu ambacho anataka, then anafanya nini? Anateremusha, anapigiwa makofi. So ladies and gentlemen, it's upon you. Akiteremusha ushuru tena mwanze kupiga makofi. Mnapiga makofi ya nini? Yeye ndiye aliweza kupandisha ushuru, sasa hivi anateremusha. Mnashangilia kwa nini eti kwamba ameweza kuondoa pesa za kuchukua ID au kureplace ID, kipindi ambapo waziri aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ndiye aliweza kuongeza pesa kupitia kwa agizo la William Ruto. So tunafaa kuwa jonjo, tunafaa kuwa werevu tunapoelekea katika uchaguzi ujao, kwa sababu sasa hivi mimi najua kwamba vishawishi vinaenda kuletwa. Oh, wameteremsha gharama ya maisha, oh, ushuru umepunguzwa, oh, sijui nini na nini, ndiposa aweze kupata kura. Lakini Wakenya sio wajinga. Nataka tumwambie kwamba wajinga waliisha Kenya. Wazo lako ni lipi?